Baringo imezindua ambulensi ya magurudumu matatu kwa ajili ya kuboresha huduma za afya ya uzazi katika eneo la Tiaty. Hata hivyo, uzinduzi huo umeibua mjadala kuhusu uwezo wake wa kuhudumia maeneo yenye miundombinu duni. Susan Locho anaarifu zaidi.
Kwa miaka mingi, kina mama wajawazito wa Tiaty wamekuwa wakikumbwa na changamoto ya kufika hospitalini kwa wakati kutokana na umbali mrefu na barabara mbovu. Sasa serikali ya kaunti ya Baringo kwa ushirikiano na Dandelion Africa imezindua ambulensi ya magurudumu matatu ili kurahisisha usafirishaji wa wajawazito wanaohitaji huduma za dharura.
And the benefit for this tricycle ambulance is it's able to go through narrow areas and also go through challenging terrains, and is able to assist us in terms of rapid response.
Viongozi wanasema kuwa ambulensi hizo zitaimarisha mfumo wa rufaa na kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga katika maeneo ya pembezoni.
Tumeijaribu kule Mogotio kwa muda mchache na tumeona inafanya kazi, imesupport wamama hadi delivery, na leo tutaweza kuona vile inaweza support communities ambazo zinaishi mbali na hospitali, kwa sababu nadhani nia ya hii county ya Diversity 030 ni kuensure kila mama na kila mtoto hafariki.
Hata hivyo, mwakilishi wa wadi ya Tirioko Sam Lakales alipinga hatua hiyo akisema ambulensi hiyo haiwezi kukabiliana na mazingira magumu ya Tiaty yenye milima, mawe na barabara zisizopitika.
Hata magari ambayo yanatembea kule Tiaty yanapata challenges mingi, hata aina ya Land Cruisers zinaenda zikiharibika. Sasa ikawa kwamba ati ambulance na si ambulance ni kitu kingine tunaona katika hizi matown.
I'm very shameful as a member of Baringo County Assembly kwamba old governor, deputy governor ana flag tuktuk. Hakuna kitu kingine tungeweza kufanya. Hiyo ni kitu unaweka kwa lori, unatuma driver na labda director wa health, unaambia peleka hii kitu mahali fulani na inatosha.
Sasa anatoa wito kwa serikali na washirika husika kuwekeza katika ambulensi za kawaida na kuboresha miundombinu ya barabara ili huduma za dharura ziweze kufikia wananchi kwa ufanisi.
Buy a real ambulance for the people of Tiaty. Don't blackmail our people by giving a donation of a tuk-tuk.
Susan Locho, TV47.
Na mtazamaji, taarifa